Mimi sauti iko vizuri kabisa bwana. Deborah Fernandez Mavambo anamwekea sasa Jean Charles katika nafasi nzuri, anamtafuta Leonel Ateba. Ateba katika nafasi bado weka pasi nzuri sana kumtafuta mkemia mkuu Elie Mpanzu. Stephane Aziz Ki Master Ki Afanalek. Mpenja ameacha kutangaza mpira. Mpenja ana matatizo na Azam Media Limited. Igizo la mwisho jukwaani nilicheza, na kuna picha moja maarufu sana Mheshimiwa Spika, inasambaa mitandaoni. Nimevaa t-shirt moja ya blue ina namba 7 hapa na ile suruali kubwa ilikuwa ni uniform ya shule. Kamera zikiwa ndogo ofisini hataki kwenda kufanya kazi. Kamera ndogo bwana, kamera hazitoshi, bora tusifanye kazi. Sasa nikimkuta bosi pale huwa anabadilisha mapigo kidogo. Niseme rasmi kabisa kwamba mimi Baraka Addison Lams Mpenja, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete, sijaacha kutangaza football. Sijaacha kazi katika kituo changu bora kabisa cha Azam Media Limited.
Mambo vipi mtazamaji, mwanamichezo, mdau wa Mpenja TV popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Nikukaribishe sana. Kila siku tunakwambia karibu tuzungumze michezo, lakini leo karibu tuyazungumze mengi ambayo wewe ulikuwa uyafahamu kumhusu Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete. Niko naye hapa, kuna mengi tunakwenda kuyajenga kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amewatoa watu shaka kuhusiana na kazi yake utangazaji wa mpira wa miguu kuwa bado hajaacha kazi hiyo. Niko naye hapa, tutamuuliza kuhusu hilo pia, lakini kwa nini uigizaji? Kwa nini Mpenja Film? Kutoka kuongeza fani mtangazaji wa mpira wa miguu na kuongeza fani ya uigizaji, maamuzi hayo yametoka wapi? Tamthilia ambayo kwa sasa anafanya vizuri ya Mwaipopo kupitia Mpenja Film, idea yake imetoka wapi? Kwa nini aliwaza hilo na mengi ambayo mwanamichezo na mdau wa Mpenja TV utafahamu hapa. Karibu sana. Naitwa Diego, tunazungumza michezo kama kawaida yetu. Niko na Baraka Adson Mpenja, Managing Director Mpenja TV na Mpenja Film, lakini leo tuko naye hapa kama Mwaipopo. Nyuma ya kamera yuko Ulvin Trend. Ndugu zetu wa karibu ni Jiboost kupitia shilingi 500 tu, maduka yote Tanzania unapata Jiboost Energy kwa bei nafuu na unakuwa sawa. Kila ukipiga Jiboost mambo yanakwenda fresh. Karibu sana. Tuzungumze na Mwaipopo. Mwaipopo vipi?
Niko salama bosi wangu.
Mambo bulbul.
Mambo mazuri kwa kweli. Sasa hapa naongea kama Mwaipopo hapa.
Upopo boy fulani.
Niko sawa sawa. Kwa kweli niko sawa yani. Kazi naenda kwa kweli.
Kazi na ofisini kwetu pale na tena Rogat bosi, hali ikoje?
Sasa nikimkuta bosi pale huwa anabadilisha mapigo kidogo. Kwa pale nikiingia lazima mikono.
Kidogo ifinye hivi.
Naam bosi. Kwa kweli amependeza sana kwa kweli.
Hapana kukopa maokoto yani.
Sasa hapo bosi anazama kwenye draw.
Kwenye point.
Kajua kakali kwa kweli. Maisha magumu bosi wangu. Jamani Mwaipopo, yani wewe uachi vituko. Akinipa hapa nataka nakuja chemba, afu nikitulia hivi nikivurugwa vurugwa hivi nazama chemba hapa.
Unatoa na kitu kako kale. Kitu kako kale.
Natoa kajibusti hapa kidogo.
Unachapa.
Bosi akamwambia na wewe jibusti uache kunywa. Akakanipa nguvu bosi wangu.
Safi.
Napiga afu narudisha chemba.
Mambo yanakuwa shwari.
Afu naendelea kupiga usafi kabisa. Huyo ndo Popo Boy.
Sawa.
Naambia ndugu yangu.
Sasa leo umeandika kitu Instagram pale. Umewatoa shaka mashabiki zako ambao wanapata raha kwenye utangazaji wako wa mpira wa miguu. Kulikuwa kuna maswali mengi yanaulizwa.
Ndio.
Mwamba ameacha kutangaza mpira? Lakini leo umesema hapana. Wakati ambapo watu wanazungumza haya, wewe ulikuwa unapokeaje kwa?
Huwa sipokei kwa mshtuko. Unajua kuna aina mbili za maisha ya watu. Ni simu yangu si nimeweka wapi? Ningeweza kusoma kitu fulani muhimu sana mtu angeweza kujua. Lakini kuna watu wanasema kuna watu wanaoishi juu ya mstari. Si wile, naomba nichukulie simu yangu ile nani, ile simu ofisini kwangu.
Ile simu mtambo wa uhakika ule. Ah, sasa kaka mimi natumia simu gani? Wewe leta simu yangu ya uhakika ile.
Ya Popo Boy.
Eh? Aya, Popo Boy nyingine.
Ya Popo Boy ni kile kidogo kile.
Ile ndogo ndogo ile. Lakini kuna mtambo. Jamani msione ile ya Popo Boy.
Sasa hii ni ya Baraka Mpenja.
Hii ndo simu yangu. Au unasemaje bwana? Wile, unaiona?
Ya Baraka Mpenja hii.
Huu ni mtambo wangu. Jamani, huu mtambo wangu. Ile ya Popo Boy naigizia tu.
Sawa. Ujumbe.
Kuna kitu nataka watu wasikilize kwa umakini sana. Hii elimu alinipa mwalimu wangu na mtaalamu wangu kabisa, anaitwa Faraja Sendegea. Huyu ni Assistant Production Manager wa Azam Media Limited. Katika kufundisha fundisha mambo mbalimbali, alinieleza kuhusu mambo mbalimbali, lakini kuna kitu ambacho nataka watu wajue. Nadharia ya mstari na mtu wa tija. Nadharia ya mstari na mtu wa tija. Kuna mtu anaishi juu ya mstari, kuna mtu anaishi chini ya mstari, lakini hii mistari haionekani kwa macho ya kawaida. Sawa sawa, eh? Yaani haionekani isipokuwa matendo, akili ya mtu, mtazamo na namna anavyochukulia mambo ndo anaomdefine huyu mtu yuko juu ya mstari au yuko chini ya mstari. Anayekuwa juu ya mstari ni mtu gani na anayekuwa chini ya mstari ni mtu gani? Sikiliza kwa makini Diego na mtazamaji wa Mpenja TV. Mtu anayekuwa juu ya mstari ana mtazamo chanya kwenye mambo yake, havichukulii vitu kwa mtazamo hasi. Ni mtatuzi wa changamoto kwenye maisha yake, anatafuta majibu na kutoa mrejesho. Ana maadili na nidhamu juu ya mstari. Ana uthubutu, yuko juu ya mstari. Ana uwajibikaji kwenye maisha yake, mwelekeo wa kujifunza, sawa sawa, eh? Uvumilivu na ustahimilivu, lakini uongozi na msukumo. Huyu ni mtu yuko juu ya mstari. Kwa ni mtu fulani ambaye anachakarika, anawajibika, ana uthubutu, ana ustahimilivu, uvumilivu, ana attitude ya uongozi. Akiona jambo linaharibika, hata kama yeye hahusiki, anaokoa jahazi. Yaani akiona Diego naharibikiwa na anaona inaenda kukuathiri, anachukua majukumu ya kukwambia Diego, hiko na kwenda kuharibikiwa. Anawajibika kwa ajili ya wengine. Umeshanielewa bwana? Huyo ni mtu ambaye yuko akikosolewa na watu anachukulia chanya, positive mind, kwamba it is okay.
Juu ya mstari. Anapokea.
Wamesemaje hapa, nimekosea, anakwenda kurekebisha, maisha yanakwenda. Anayeishi juu chini ya mstari sasa, sawa, ana mtazamo na wa uathirika, ndio huyo mtazamo hasi. Kujituma kwa kiwango cha chini, yaani anajituma kwa kiwango cha chini. Hofu ya mabadiliko, huyu mtu yuko chini, ana hofu ya mabadiliko, kila kitu yeye anaona hakiwezekani. Halafu ni mtu ambaye ana mtazamo hasi na hapendi kutoa mrejesho, lakini ni mtu ambaye hawajibiki na ana sifa kubwa ya malalamiko.
Mlalamikaji.
Mlalamikaji hawezi kutatua changamoto. Kumbuka juu ya mstari anatatua changamoto, atafuta ufumbuzi na kila kitu anakiona ni changamoto, anatafuta njia ya kutoka pale. Lakini huyu ni mlalamishi. Kamera zikiwa ndogo ofisini hataki kwenda kufanya kazi. Ah, kamera ni ndogo bwana, kamera hazitoshi, bora tusifanye kazi. Wapiga picha wachache bwana, mimi naona tunakwamia hapo. Kwa nini usitafute suluhu kutokana na manipawa uliokuwa nao, rasilimali? Ni kama umekwenda vitani, wewe una rungu, mwingine ana kifaru, utapigana mpaka damu ya mwisho akuue, lakini sio kuacha kwa sababu wewe una rungu. Ah, huyo ana kifaru siwezi. Pambana naye, akikuzidi watasema yes, amefia vitani. Ndio sifa ya mwanajeshi. Umepata kitu kikubwa.
Kingi sana.
Narudisha mtambo sasa, nishushe vitu.
Maana yake sasa ndio nakuja kwa nini mimi huwa siingizi hisia kwenye mambo. Watu wanazungumza mengi. Mpenja ameacha kutangaza mpira. Mpenja ana matatizo na Azam Media Limited. Mpenja inaonekana kuna viongozi wanamchukia
Viongozi wa mpira.
wa mpira, kuna mashabiki wamtaki, kuna timu hazimtaki. Watu wanazungumza mitazamo yao. Na duniani hapa katika vitu huwezi kuvifanya kabisa kabisa, tungekuwa nani kuzuia watu kuwaza dhidi yako. Kwa hiyo Bwana Diego, kupitia Mpenja TV niseme rasmi kabisa kwamba mimi Baraka Addison Lams Mpenja, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete, sauti ya radi, aka Mwaipopo, Popo Boy, yako mengi sana.
Majina mengi.
Sijaacha kutangaza football, sijaacha kazi katika kituo changu bora kabisa cha Azam Media Limited.
Bado upo.
Mimi ni mfanyakazi, mkataba bado upo mrefu tu, na bado ni mtangazaji wa Azam, na nitaendelea kutangaza kadri ninavyopata nafasi kutokana na mtazamo wa viongozi wangu. Sawa bwana, wao ndo wanaona nani mechi hii namstahili. Kwa hiyo ikifika muda wangu wa kupangiwa mechi kama kawaida, kama ambavyo nimekuwa nikipangiwa mechi nyingi huko nyuma. Kwa hiyo sijastaafu wala kwa hiari wala kwa kulazimishwa. Mimi bado ni football commentator, na kama ikibidi kuacha au kustaafu kwa hiari, pale pale ambapo huwa natangaza vitu vyangu ndivyo nitakapotangaza. Utaona tu taarifa kwa umma, lakini so far ni tetesi, ni maneno ambayo watu wanayazusha, pengine kwa sababu hawajasikia kwa muda kidogo, lakini mimi na shughuli nyingine naendelea nazo kazini kwangu. Zipo nyingi ambazo pia zinanipima kwenye appraisal form kwamba huyu kwa mwaka ameperform, anastahili bonus au hapana.
Okay.
Sasa bonus napata na kazi nafanya nyingine, na kutangaza nikipangwa nitafanya. Labda kuna kitu watu hawaelewi, labda niweke very very clear. Kuna mtu anakwambia wewe unachagua mechi za timu fulani tu,
Ipo nazungumza
mbona timu fulani utangazi? My brother, kazini kuna utaratibu. Kazini wapo viongozi, wapo wasimamizi. Unadhani ni mtangazaji anachagua akatangaze mechi fulani? Wewe ni content manager wa Mpenja TV. Latifa huwa anajipanga, mimi naenda kuripoti mechi ya Simba tu. Wewe ndo unamwambia leo Latifa na William watafanya mechi ya Yanga. Umeona bwana eh? Labda Maunga, Shafiru mtakwenda Chamazi mechi ya Azam, mechi ya Simba nitakwenda Diego na Yusuf. Ndo utaratibu, na kila mtu anayeona ratiba pale anaifuata kama ilivyo.
kama ilivyo.
Anayepanga ratiba ndo anajua umuhimu wa kila mtu kwenye kazi fulani. Hii mechi ya Simba na Yanga for now, kwa sababu hizi anatakiwa atangaze Ramadhani Ngoda, kwa sababu hizi afanye Gharib Mzinga, kwa sababu hizi hii mechi aende Baraka Mpenja. Na sio lazima ninyi wafanyakazi mkubaliane na hizo sababu, kwa sababu hauna mamlaka. Wewe unataka upokee kile ambacho unapangiwa. Kwa hiyo leo hii mimi bosi wangu akinipangia utaandaa kipindi cha mshike mshike, mtozi number 1, producer 1, siwezi nikamwambia bosi, kwa nini leo hii usinipeleke kutangaza mechi ya Yanga? Kwa nini unipangie kuandaa kipindi? Mimi nataka kutangaza mechi bwana. Sio nidhamu ya kazi. Mimi ni mtu ambaye naishi juu ya mstari. Everything nachokiona nachukulia kwa mtazamo chanya, ninawajibika, mstahimilivu, mwenye uthubutu, so sio mtu wa kulalamika. Na ndio maana hakuna siku yoyote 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 nimewahi kumlalamikia mtu kwamba labda kwa nini sikupangwa mechi fulani. Yaani kwa nini mimi nipangwe? Kwani mimi ndo muhimu? Kama mimi sijapangwa, si amepangwa mwingine?
Sawa.
Mimi Mpenja sijapangwa kutangaza football mechi, kapangwa Mzinga.
Shida iko wapi? Siku ambayo Mzinga anatangaza maana yake mimi sitangazi. Siku ambayo Ngoda anatangaza mimi sitangazi. So na yeye anafanya majukumu yake kwa vile ambavyo amepangiwa na uongozi. Kwa hiyo na mimi nikipangiwa kwenda kutangaza mechi hiyo, atakuja kutangaza Kabombe au Kidedea au Ahmed. Kwa hiyo siku ambayo natangaza kuna mwingine hakupangwa, amepangiwa hapa kazi nyingine. So ni rotation inazunguka. Inazunguka. Sasa mwingine anaona kama mimi nachagua mwenyewe kwamba leo nikatangaza mechi ya Yanga, kesho tena Yanga. Hapana, hamna mtu anachagua kazini, watu wanapangilia kazi kwamba fulani atafanya hiki na hiki na hiki. Ukiona sitangazi football, ujue uongozi umenipangia majukumu mengine ambayo wanaamini nasaidia kampuni katika namna moja ama nyingine. Na mimi nimepangwa kwenye hiyo kazi kwa sababu nina uwezo wa kuifanya. Leo hii mimi nitapangwa kwenda kubeba labda mifuko ya unga pale kwenye kiwanda cha mzee Bakhresa pale Buguruni. Sio taaluma yangu. Kwa siku akinipangia kubeba ile viroba pale itakuwaje?
Anza kuhoji imekuwaje?
Lakini pia hata mkataba hauwezi kuruhusu, kwa sababu huwezi kumshift mtu kutoka kwenye kazi nyingine ambayo sio professional. Kampuni hizi ambazo ni group of companies ambazo zina kampuni nyingi, ofisi inaweza kukubadilishia majukumu kwenda mahala popote kwenye hizo kampuni, lakini kwa kuzingatia taaluma yako.
Ni kama Mpenja TV na Mpenja Film.
Yaani leo hii naweza nikakutoa Diego kutoka Mpenja TV nikasema unakwenda kuwa coordinator au supervisor wa Mpenja Film Production. Hizi ni kampuni mbili tofauti, lakini zote zina run under Mpenja Media. Kwa naweza nikamshift, na ndio maana mtu anayefanya Mpenja TV anayepiga picha ndio huyo atapiga Mpenja Film Production. Umeshaelewa? Kwa hiyo hizo ni issue za kawaida tu. Lakini kikichukua wewe Diego ambaye ni mtangazaji kwamba sasa wewe nenda ukawe mhariri picha, yani una edit zile story Mpenja Film, wewe mwenyewe utashangaa. Nitakuwa nimekuhamisha lakini nje ya taaluma yako. So nitakuwa nimekosea. Lakini kukuhamisha kwenye kazi ile ile unaoifanya. Yaani leo hii kwa mfano uongozi unaamua kwamba Mpenja unakwenda kuwa labda msemaji wa Azam kama ilivyokuwa kwa Hashim Ibwe. Amehama kutoka Azam Media Limited amekwenda. Do you understand my brother? Au wewe sasa unakwenda kuwa msemaji wa SSB au tunasema ofisa uhusiano na mawasiliano wa SSB. Hiyo ni taaluma yangu, nitakuwa wako sahihi. Lakini wakasema mimi niende kupaki vinywaji kiwanda cha mzee Mwandege, niwe zile juisi ndo mimi nitakuwa wamenionea kwa sababu sio taaluma yangu. Umeshanisoma? So ni vitu vya kawaida kabisa. So hakuna mtu anachagua afanye kazi fulani, unapangiwa kutokana na mahitaji.
Umeeleza vizuri sana. Lakini kuna hili ambalo pia ukilijibu utakuwa umewatoa wengi kitu ambacho walikuwa hawafahamu. Unafanya utangazaji. Kwa nini umeongeza fani ya uigizaji? Ulikuwa na rumu ya kuongeza vitu vingi, labda kufanya biashara, kuongeza mianya mingi ya riziki. Kwa nini uigizaji?
Mazito. Sasa bwana, niweze kujibu kwa namna hii. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Mchomvu Diego kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, fani ya uigizaji ni kitu ambacho mimi ninacho katika moyo wangu toka miaka mingi. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo watu wengi hawajui, wakati mimi niko shule ya msingi, shule yenyewe ni Mlowo Primary School Mbeya vijijini. Wakati niko shule ya sekondari Isuto Mbeya vijijini, mimi katika matamasha mengi ya shule, tunazungumzia graduation, tunazungumzia sherehe za kidini. Wale watu ambao wamesoma hizi shule wanajua hata hizi Islamic schools pia zina hizo. Kuna sherehe za kidini zipo humo. Kwa wale wa Kristo kuna kasfeta, kuna ukwata, ni vitu vya kawaida. Sasa kule kuna watu tofauti tofauti wanaoonyesha vipaji. Wako wanaoonyesha vipaji vya kutangaza, Wapo wanaonesha vipaji vya kuigiza, wapo wanaonesha vipaji labda vya kuimba kwenye zile sherehe. Sasa mimi nilikuwa nafanya vitu viwili vikubwa. Kwanza nilikuwa naonesha kipaji cha kutangaza, lakini kipaji cha kuigiza. Na mimi ndo nilikuwa mtunzi wa yale maigizo ya shule sekondari, na ndo nilikuwa sterling, yani mara nyingi mimi ndo nilikuwa namaliza mtu wa mwisho kwenye maigizo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2008 baada ya kumaliza form 4, igizo la mwisho jukwaani nilicheza. Na kuna picha moja maarufu sana Mheshimiwa Spika, inasambaa mitandaoni. Nimevaa t-shirt moja ya blue ina namba 7 hapa. Na ile suruali kubwa ilikuwa ni uniform ya shule sekondari, ni rangi ya udongo nadhani, sijui ni rangi gani, mimi sina jicho la rangi kabisa. Nikawa nimeshika hivi kama nimechanganyikiwa. Pale nilikuwa nimeigiza nimekuwa chizi. Na kuna mtu mbele anatabasamu sana, meno 32 nje. Mheshimiwa Spika, yule ni mzee wangu, Mzee Addison Lamsi Mpenja. Na watu walilia sana siku ile Mheshimiwa Spika, wakiguswa na ujumbe ambao niliuweka katika lile igizo, mtunzi nikiwa mimi, na mimi ndo nilichagua nani acheze hapa na hapa mpaka tukamaliza. Spika, watu wengi walikuwa wanaamini mimi nitakuwa mwigizaji, lakini mazingira ya Itete, Isuto, Malila ni magumu, ni kijijini sana, ni ngumu kupata fursa, ni ngumu kupata connection. Na sisi Mheshimiwa Spika hatujajaliwa kuwa na wasomi wengi. Ni sehemu ambayo mtu akitoka ni Mungu ameamua awe fulani. Kwa hiyo nikaua ile ndoto, nikaona basi, nikaendelea zangu na kusoma. Wakati nasoma watu wengi walikuwa wanajua mimi nitakuwa mcheza mpira kwa sababu nilikuwa midfielder mmoja hatari sana.
T-shirt bania.
Waliosoma na mimi shule ya msingi Isuto, shule ya msingi Mlowo, shule ya sekondari Isuto, shule ya sekondari ya juu kwa maana advanced level Matai sekondari Sumbawanga vijijini, waliosoma na mimi Udizi mwanzoni mwa mwaka 2011 wanafahamu uwezo wangu wa kucheza football katika position ya midfield kama kiungo mshambuliaji kutoka pembeni. Wengi zamani wakasema winga namba 7 au wa kushoto, umeona bwana eh? Na wakati mwingine nilikuwa naweka kama beki wa kulia
Lazima vizuri.
kulia vizuri. Watakwambia, wapo watu ambao nimesoma nao wengi tu watakwambia. So ndoto ikafa, nikaingia katika taaluma ya utangazaji ambayo nilidevelop interest sana 2002 wakati wa kombe la dunia, nikimpenda sana Ezekiel Malongo. Nishazungumza sana kuhusu hili, mtangazaji wa RTD sasa hivi TBC, lakini ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu Ezekiel Malongo, Eto Fields. Nilikuwa namkubali. So nikawa napenda kuwa mtangazaji, lakini kwa mdogo. Nilipofika form 6 2010 na 10 nafikiri na 10 kwenda na 11, ndo pale nikapata ile hamu kubwa ya kuwa mtangazaji wa mpira wa miguu, mpaka nakwenda chuo, I dream to be football commentator. Nikapata mazingira mazuri, nikamaliza chuo, mazingira yalikuwa mazuri, kuna radio chuo na kila kitu. Nikamaliza tu chuo nikaajiriwa Azam, nikapata kazi ya Azam tena kwa kuitwa, yani ilikuwa ni bahati kweli kweli, kutoka Umalila mpaka kupigiwa tena na boss Patrick Aimel ambaye ni CEO, njoo anipe kazi, ilikuwa ni muujiza kutoka kwa Mungu. Kwa sababu hata hofu ya mzee ilikuwa hivi, ukisoma hiyo mwisho wa siku utapata kazi. Lakini nilipata kazi mapema mno pengine kuliko hata ambao walisomea vitu vya ambavyo walihisi ni rahisi kupata ajira, na wengine mpaka leo hawajaajiriwa. Lakini mimi nimekaa toka 2014 Oktoba mosi niko kazini. So kwenye kufanya kazi zangu za uzalishaji social media kidogo, nikapata nafasi kakuwa mtangazaji. Nilipopata kwa nafasi, the rest is history. Here anazungumza Mwamba Umalila, mtangazaji wa mpira wa miguu wa daraja la kawaida. Wengine wanasema mkubwa, lakini mimi sioni. Mimi naona ni mtangazaji wa daraja la kawaida tu. Na wengine wanasema mtangazaji maarufu, sioni hata kama ni mtangazaji maarufu. Kwani umaarufu ndo nini? Ndo kitu gani umaarufu? Unazungumza nini? Sielewi. Kwa sababu sikuwahi kudream kuwa maarufu wala kufahamika. Mimi naona vitu tu vinaenda, ndio maana wanaonijua wanaona mimi burudani tu. Full na kwenda. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Spika, Mimi kuigiza haijaja bahati mbaya.
Ipo.
Ni kitu ambacho ninacho muda mrefu, sema nilikuwa nimekizika. Sasa kwa nini kuigiza sasa hivi?
Yaani kwa nini ukiibue sasa hivi?
Kwa nini kuigiza? Kwanza ni fani ambayo naipenda. Yaani mimi napenda sanaa. Sawa? Na mimi naweza kuifanya sanaa. Inawezekana. Inawezekana. Sina kipaji kikubwa sana. Au mwingine anasema sina kabisa kipaji. Lakini my brother, na ananitazama, maisha hayahitaji kipaji tu ili kufanikisha. Ingelikuwa hivyo, watu wote wenye vipaji vikubwa vya mpira hata Tanzania hii ambao tunasema oh, na kipaji, sema nidhamu tu, sema yule mvivu, basi wangekuwa wamefanikiwa.
Umeshapata mahela mengi.
Leo hii Cristiano Ronaldo, my role model, ni mtu ambaye ana push to the maximum. Ni mtu anayetrain kupita kawaida.
Anafanya zaidi ya kipaji.
Kipaji anacho, probably hana kipaji kama Lionel Messi kama wengi wanavyosema, lakini the level of pushing, kila anachokiamini, exceptional. Hawa ndo watu ambao mimi nawatazama. Ukija kwenye sanaa kwa mfano Tanzania hii isikilize vizuri Diego na Mheshimiwa Spika, isikilize hii.
Na ataelewa Mheshimiwa Spika.
Diamond Platnumz, mimi ndo msanii pengine ananivutia kuliko wengi zaidi. Wengi wananivutia, lakini anayenivutia zaidi ni Diamond Platnumz, Chibu, Simba la Masimba, Dangote. Sawa, sababu kubwa ni ile spirit aliyokuwa nayo ya kusukuma ndoto yake na kufanikisha. The man akisema nataka huu wimbo uwe wimbo mkubwa Tanzania na East Africa, atatumia nguvu yake yote ya media, mitandao ya kijamii kusukuma ujumbe wake mara nyingi kadri awezavyo. Na wimbo unaweza kusema ulianza kama mbaya, lakini naona sasa hivi, yani kwa mfano ametoa wimbo Koma Sava, huu mbona anatoa salamu tu, ni hao asalamu aleikum, watu amekwisha huyu.
Yaani kadri unavyozidi kwenda wimbo unakuwa mkubwa.
Wimbo anaanza kuimba salamu za watu, anasalimia.
Kadri muda unavyozidi kwenda una hit.
Kesho tena hebu play hiyo, rudia hiyo Koma Sava, Koma Sava ile, alafu anakuja anatia zake kanzu, wamekaa densa barakashe safi, wanaanza kuimba Koma Sava, ile art ya kudansi, unaona mbona kama
Mbona kama imo?
wimbo we Koma Sava, ngoja ngoja ngoja, lakini hamna kitu bwana.
Wa kawaida.
Tena zile zinaitwa nini, wanaita wenyewe wana muziki wanasema challenge, wanaweka zile clip challenge, watu wanacheza si Rwanda bwana, wana dance akina Mose Iyobo, sijui akina Bajuni, sijui yupo sasa, sijui kama yupo tena, maana nawajua wachache sana ma dancers wanakwenda bwana nyewe hii.
Wanafanya challenge, ndio challenge.
Ukipita mtaani Koma Sava, ukienda club Koma Sava, ukienda si wapi, mara mchezaji wa timu gani sijui Ulaya, sijui nani, Koma Sava, dude linalipuka.
Ndio imeondoka hiyo.
Lakini angesikiliza mwanzo watu wanasema wimbo gani? Diamond wanaenda kamwambie bwana, Diamond wa Mbagala bwana, Diamond sijui wa nini sijui, zile nyimbo za kuimba za feelings. Huyu yule ndo Diamond, kwisha, huna lolote. Sasa hivi msanii fulani akisikiliza zile, maana yake anakuwa yuko chini ya mstari, kwa sababu jamaa yuko juu ya mstari. Kila ukosoaji anauchukulia chanya, anawajibika, ana nidhamu, ana uthubutu kusukuma vitu vyake vinatokea, anafanikiwa. Watu wanaona ni mchawi, watu wanaona ni Freemason. No, that's my role model.
Jitihada.
Do you understand? Kwa hiyo, kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Spika, inawezekana kutangaza mpira sina kipaji kikubwa kama ambavyo wengine wanavyo. Inawezekana kuigiza sina kipaji kikubwa kama ambavyo wengine wanavyo, lakini mimi naamini I have to be juu ya mstari, nithubutu, nipige bidii paka iwe, yani paka wewe uamini kwamba mimi naweza hata kama siwezi.
Na siku ambayo wewe unatumia muda wako mwingi kunikosoa kama siwezi, mimi nasogea. Hata kama kuna kikundi kidogo wananikubali, wataongezeka, wataongezeka. Siku utakuja kugundua mimi nakuwa tamed kama msanii labda wa maigizo mkubwa nchini, ndo nashtuka muda ushaondoka.
Bora wa moto.
Hey, jamaa alianza kama masiara.
Kwa kuwaje tena hapa hapa juzi tu.
Nini? Juzi tu kumbe pushing push. Kwa hiyo mimi sanaa ipo naisukuma kwa udogo wangu huo huo, na uzuri nikitengeneza filamu yangu siji kwako kwamba nirushie. Unanielewa? Sasa hivi tuko kwenye new media. Yaani unatengeneza kitu chako na kirusha mwenyewe tu. Instagram, YouTube. Uhitaji kwenda sijui kituo kikubwa. Bwana hii na hiyo.
Kaombe bwana kwenye promotion,
Hii mbovu kabisa hii. Wewe rusha, watu watachagua wenyewe kama ni nzuri sio nzuri. Kama sio nzuri watu watakwambia hamna kitu, ni mbaya. Kama ni nzuri watu watakwambia nzuri tu. Na kitu kizuri utakiona.
reaction.
Leo ukipita mitaani, mimi naitwa Mwaipopo. Mwaipopo, Mwai, Mwaipopo, Popo Boy, Popo Boy. Mtandaoni nikiweka picha yangu Popo Boy, Mtumbadi, hudhuria vikao, sijui zile action ambazo zinatokea kwenye ile tamthilia ya Popo Boy, ndio watu zimewakaa, wakiona image yangu, we na mnyonge sana bwana, yule secretary anakuonea. Yule mlito akiposti kitu, asha kumuonea Mwaipopo, sijui nini na nini, tena akiposti, we mpe Mwaipopo kidogo. Umeelewa? Maana yake ni kwamba hicho kitu watu wanakifuatilia, kinawaingia, wanakipenda. Sasa wewe ukijitokeza ukisema huna lolote, wewe bwana baki kutangaza mpira, huna kipaji. Nakwambia haya, wewe mwenye kipaji njoo, au fanya wewe tukuone. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kupanua wigo wa kutafuta riziki mitandaoni, nayo watu wananifuatilia, loyal fans nao wananikubali, na wapa content, wanapokea, jambo linaondoka. Sasa mimi nikiposti kwangu, page ni yangu, bando langu, wifi nimelipia mimi, umeelewa? Simu yangu, kompyuta yangu, wafanyakazi ni wangu. Wewe umekaa na njilinji unalalamika kwenye mtandao, wewe unajivunjia heshima huko na njilinji huko, wewe unajivunjia heshima, unaelewa? Unajivunjia heshima, maigizo ya nini? Maana yake kufanya sanaa ni kujivunjia heshima. My brother, my brother na Mheshimiwa Spika Jacob Steven JB hana heshima kwenye nchi.
Anayo
Wewe mwenye heshima ambaye hufanyi sanaa, umewahi kwenda Ikulu? Umewahi kutajwa na rais? Mwenzio ukienda tu mahala, Jacob mwanangu nimekuona, sanaa.
the like of Stephen Kanumba ameacha legacy kubwa.
Hayati Steven Kanumba hakuwa na heshima. Ray Kigosi, Johari, Gabo na wengine wengi wasanii hawana heshima. Joti Masanja waliofanya comedy hawana heshima. Wewe ambao unakaa na bando lako una comment hii kazi ni ya hovyo, haina heshima. Una heshima kuliko hao niliowataja? Ni mkubwa kuliko hao? Una mafanikio kuliko hao? Unawezaje kusema sanaa ni jambo la hovyo, halina heshima? Nafikiri ni ukosefu wa nidhamu. Hii ni kazi serious. Akina Jean-Claude Van Damme wale, akina Rambo sijui wamecheza filamu kwa kiwango cha juu. Wewe unajua mambo ya mafilamu. Akina Jet Li, zile martial arts films na kila kitu. Kienda sehemu si Van Damme, sijui Rambo. Si umeelewa eh? Nani wengine wakubwa wewe utakuwa umefuatilia?
Wapo kina Tom Cruise.
Akina hao sio wamefanya filamu dunia nzima inawajua, ni mastaa wakubwa hawa jamaa.
Wanalipwa hela ndefu pia kwenye appearance.
Wanalipwa pesa nyingi na makampuni, appearance, matangazo, a lot of money. Afu wewe unakaa sijui njilinji huko, umekaa kwenye chini ya mtu anasema hii kazi ina heshima, unadharau watu na heshima zao. That's wrong. Hii ni kazi kubwa kaka. Msanii ni mtu wa maana kabisa. Unaweza ukamwona anachekesha, hawa comedian wanachekesha chekesha tu. Kazi gani ya kuchekesha? Anaenda jukwaani, anakwenda kuchekesha, sio? Haya, juzi juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alihudhuria ile tukio la tuzo za wachekeshaji, sio? Si sawa?
Ndio.
Na watu wakapata nafasi ya kuchekesha.
Mbele ya Mheshimiwa Rais.
Akina Kipotoshi, Saidi Saidi, Eliudi, wengi wali perform mbele ya president. Wao wakiwa wanaenda lile eneo. Was it Superdome Masaki nafikiri?
Yeah, super.
Yes. Ukienda pale kulikuwa na kadi ya kuingia.
Mimi huyu kipotosha amepewa kadi kwamba ana heshima ya kuingia mle ndani atakapokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa, na ataperform, sawa, mbele ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa, kwa kazi ambayo ni ya kuchekesha, yani mchekesha, yani kazi yake ni kuchekesha, anaenda kuchekesha na kumchekesha rais. Saidi anamchekesha rais na anashuka paka chini na anambia Mheshimiwa Rais tupige picha nimkomeshe X. Wewe uliokuwa na njilinji na bando lako unasema kazi hii haina heshima. Unaweza ukaingia pale wewe. Saidi kaingia na akachekesha na ameenda pale kwa rais na amechukua bahasha. Hii kazi inawezaje kuwa sio ya maana? Nidhamu tu ya watu na midomo hawana. Hii ni kazi yenye heshima kubwa brother. Wasanii ni watu wakubwa. Msanii akipita hata shule, palipo na shule watoto wote wanakwenda Kingwendu, Kingwendu. Wewe unamwona anatoa maji. Hana hana. Hello. Unaona kama ni boga sio? Unaona Kingwendu, hana hana hana, hello. Unaona Kingwendu kama fala eh? Lakini simama wewe na Kingwendu sehemu ya watu. Watu uone watu wanakwenda kwa nani?
Kingwendu.
Sanaa. Sanaa, sio? Sasa wewe una nini? Una nini kutukana watu, hii kazi haina heshima, anachokwambia.
Kuelewa vizuri kabisa.
So it's very bad kusema hii kazi haina heshima. So mimi najaribu kufanya kitu chenye heshima. Sanaa ni heshima.
Umeeleweka Mwaipopo.
Sawa Mheshimiwa Spika.
Nimekuelewa vizuri. Nafikiri kuna hili la kumaliza.
Ndio.
Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa. Sasa hivi kinacho trend ni Mwaipopo. Na Mpenja Film imeanza muda mrefu kwa sisi ambao tunafahamu.
Ndio.
Na kuna kazi ambazo zimeanza kufanyika, lakini Mwaipopo ndo imeanza rasmi kwenye kuitambulisha pia Mpenja Film Production.
Ndio.
Hii idea ya Mwaipopo ilitoka wapi? Ni maisha halisi ya mtu ama ulikuja nayo mwenyewe kutoka kichwani? Na reaction yake mpaka sasa unaionaje? Nikimaanisha mapokezi. Piga vitu kwa.
Ukigusa Mwaipopo lazima nipige jibusti kutoka kwenye chemba ya koti la suti kama kawaida.
Tunarudishia kwenye chemba sasa.
Idea ya Mwaipopo kwanza ina hainihusu mimi, inamhusu tu mshikaji wangu mmoja, mwanangu sana, ndo alikutana na kisa cha namna hii.
Kwa ni mkasa wa kweli.
Mkasa wa kweli wa jamaa yangu. Yeye alikuwa anaishi mkoani na mwanamke wake. Baadaye alikuwa ana vijisenti nini na nini, yuko vizuri tu. Sasa kiburi cha kuwa na kitu, sasa kiburi nini na nini, anamtesa mtoto wa watu, mwisho wa siku wakaachana. Na yeye ndo akamwacha vibaya mwanamke, mwanamke akaondoka, akaja zake Dar es Salaam kuhangaika na maisha. Sasa mtu sio nyau, na mwanamke mara nyingi wengine wanabahatika apata na ni mzuri, chombo ipo, shape ipo, kila kitu, mrembo. Kibosila akampenda, wakaa na mahusiano, mtoto akampa vitu bwana mkubwa, bwana mkubwa akanasa, akaweka ndani, kaambia sema mke wangu nataka nini. Mwanamke akamwambia mimi kwenye maisha yangu nimesomea hiki, nataka niwe na biashara, niwe na kampuni ya namna hii na hii. No problem. Naomba proposal iandike nipe. Mtaji shilingi ngapi hapa? Shika hii hapa, kafanye kazi. Kampuni. Sasa kwenye harakati za kuzunguka zunguka yule mwanamke nini na nini, akakutana na mshikaji mmoja anaitwa mshikaji wake, wakawa anapiga bana, kuna ndugu yangu yuko mkoani hana kazi. Kaambia basi mlete, tutaangalia tufanyaje pale ofisini.
Kwa hiyo tayari mwanamke ashapata ofisi yake.
Sasa ana kila kitu, ni mdoni madam kaka. Ndio akatoka bwana akamwambia nenda sehemu fulani utamkuta, ukifika pale mwambie mimi fulani ndugu yake na fulani nani. Vile vile vinavyochezwa. Ndo anafika pale akampeleka kwa bosi, ha ana kwa ana ex wake.
Ex.
Ndo sasa kisa kile kinaendelea. Kwanza mpa kazi za kuwa msaidizi wa ofisi nini na nini na nini. Umeona bwana eh? Huko mbele ya safari siwezi kueleza nini kilitokea kwa sababu ndo story naenda huko, yani ndo filamu inakwenda huko. Kwa hiyo siwezi, kwa hiyo tuishie hapa.
Daftari.
Alipewa kazi ya usafi kama ambavyo watu wanaona bwana yule anafanya usafi, Mwaipopo ambaye sio mimi, alikuwa ni huyo mtu. Kwa hiyo tunacheza maisha ya jamaa yangu.
Na jina lake ni nani?
Yeye ana jina lingine tu. Yeye ana jina lake.
Hiyo Mwaipopo imetoka wapi?
Mwaipopo ni jina la majina maarufu ya Mbeya. Nilichagua tu jina la Mbeya. Kwamba tafute huyu mtu tumpe jina fulani hivi lina upekee upekee.
Kwa hiyo angeweza kuitwa Ndimile, Mwaipopo, Ndunguru. Kwa hiyo Mwaipopo kwanza linafurahisha, ukilisikia linaburudisha, yani Mwai Popo Boy sijui nini na nini. Kwa hiyo niliweka tu jina na mimi ndo nilidecide jina gani liweko pale. Kwa hiyo tamthilia yetu inaitwa Mwaipopo na ni ya kwanza kuzalisha na Mpenja Film Production. Of course mapokeo ni makubwa. Tumelaunch channel yetu ya Mpenja Film Production pale YouTube. Watu wana subscribe kwa kasi sana, watu wanatazama kazi zetu. Instagram watu wanatazama, engagement ni kubwa, comments za watu ni kubwa, za ukosoaji zipo, tunazifanyia kazi na kila kitu. So tunakwenda vizuri kweli kweli.
Sawa. Nafikiri tumekata kiu ya wengi.
Mheshimiwa Spika, nihitimishe kwa kusema nashukuru sana kwa mahojiano haya, na sisi kama Mpenja Film Production tunawahakikishia watazamaji na Watanzania wote kwamba tutafanya kazi kweli kweli. Na aliyesimama hapa Mheshimiwa Spika ni mkurugenzi mtendaji wa Mpenja Film Production na Mpenja TV. Na wahakikishia kwamba tuko hapa kuwahudumia. Mheshimiwa Spika, tutafanya kazi kwa kushirikiana mamlaka zote, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, sisi tunasema asante kwa kuendelea kutupa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Mimi nikushukuru sana.
Nafaa kuwa kwenye siasa?
Unafaa baba.
Yena yena.
Unafaa.
Walete pale.
Kuna mtu leo ameniambia nikiwa na wile, akasema kuna mike tunasubiri kufanya kazi zetu. Akasema hivi kwa nini Mwamba hajaenda kuchukua ubunge kwao huko Mbeya?
Thubutu. Unawajua wale wenye makoti kama haya?
Au vita kubwa.
Unajua wajumbe wana makoti makubwa. Wanatungua mahala. Umepita wewe Mpenja.
Unapinga.
Wewe kwanza nani ni maarufu kama wewe? Umalila nzima wewe ndo balaa. Kaa kimya. Usizungumze. Hutaki kuzungumza.
Tuachie sisi.
Tumemaliza. Mheshimiwa mbunge.
Wanakuta mheshimiwa mbunge hapo.
Mheshimiwa mbunge, kwanza leta common hapa. Unaona mimi si ndo mbunge tayari? Dodoma hii hapa. Speaker Dr. Tulia Ackson akiniita, karibu mbunge wa Mbeya vijijini uweze kuuliza swali la nyongeza. Unaona kabisa unawasha pale.
Mike pale.
Si mic tap. Mheshimiwa Spika, asante kwa nafasi hii ya kuuliza swali la nyongeza. Unaona kabisa ni mbunge, mbunge si ndo mimi?
Nishatoboa.
Uchaguzi wa CCM au wa chama. Amefika pale. Jamani sasa wagombea. Sasa hii ni comedy nafanya.
Watu wasichukue serious.
Sasa mwenyekiti sasa wa uchaguzi. Ndugu wajumbe wamekaa wengi wametoka vijijini, makoti makubwa makubwa na mashati ya chama hayo. Ndugu wagombea mtapata nafasi ya dakika mbili mbili kueleza sera zenu mbele ya wajumbe. Haya, wanaeleza. Karibu Bwana Baraka Mpenja. Huyu jamani ni mtoto wetu.
Wa hapa kwa nyumbani.
Ukinyanyuka pale, ukumbi mzima washangilia. Pa, pa, Mpenja, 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 Mwai popo, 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 popo boy. Usema labda CCM oye, ukipunga hivi oye!
Watu wote wanapata mkono.
Ndugu zangu, usionge, usionge, watu wa kundi kubwa. Nyamaza! Huna haja ya kuongea.
Ushamaliza.
Mheshimiwa umepita. Hakuna kama wewe. Kichwa hilo unapunga mkono. Unagongwa wimbo labda wa marehemu Komba. Acheni waisome namba. Sio unavyotisha lile. Waisome namba. Wajumbe wanasimama, wanapeperusha tu bendera. Leta karatasi za kura. Pap, kila mtu anaandika peke yako. Baadaye waheshimiwa, kila mtu atume yule msimamizi wa kura. Amesimama pale.
Muda wa majibu sasa.
Nani Mpenja, mimi bwana Diego anasimamia kura zangu. Mmekaa pale mbele, zinaokotwa pale, inachaguliwa Mpenja, hamna kitu. So nasikia tu sijui Jackson, zina mwingine hivi. Kamoja Mpenja, viwili Diego ameshika pale. Unaangalia kwenye box zimeisha. Huyu ana makula, anakula labda 500. Wewe ziko hizi? Kana mheshimiwa wajumbe, matokeo ni kama ifuatavyo. Jackson amepata kura 500, Mpenja amepata kura 2. Wale walikuwa wanashangilia wale wote.
Hajakupigia kura. Chali uliojipigia wewe na mdau mmoja hivi.
Umpata kura yako na mdau wako mmoja wa karibu. Yaani ule mwanao sana ambaye unakujaga naye.
Yeah. Na kuna wengine walipata moja.
Ya kwako mwenyewe.
Nakumbuka uchaguzi fulani watu wameenda kwa sababu eti ni maarufu wamepata kura. Wale wajumbe ni hatari kaka. Kwa mimi huwezi ukaniingiza mkenge kwamba wewe kule wewe ni hatari unapita wewe.
Uende Mbeya huko nani?
Kama siara ni
Mama Popo, mimi nikushukuru sana.
tangaza tu na kuigiza kuna nitosha.
Kwa kwingine bila cameraman.
Nitangaze nini?
Kumbushie, yani watu wasione kwamba
Yaani mimi kwamba mimi nimesahau.
yani watu wasione kwamba haupo, wajue upo na sauti ya radi iko pale pale.
Mimi sauti iko vizuri kabisa bwana. Deborah Fernandez Mavambo anamwekea sasa Jean Charles katika nafasi nzuri, anamtafuta Leonel Ateba. Ateba katika nafasi bado weka pasi nzuri sana kumtafuta mkemia mkuu Elie Mpanzu.
Upo baba.
Stefane Aziz Ki Master Ki Afanalek. Watu ni mabingwa kandanda Tanzania Yanga. Master Key amepokea pasi kutoka kwa Pacome Zouzoua Zizo wa Ivory Coast katika nafasi, kamtazama yuko wapi, Peni Peni Kamara kaiweka kule anakotagiwa njiwa kule. Watu
Mwamba huyo. Bado vitu vimo.
uzee, lakini unaingia assalamu alaikum.
Kama wa alaikum salam.
Na hiyo ni hiyo mwezi mtukufu saizi Ramadhani. Sisi, mimi ni Mkristo Mgalatia, kwa hiyo unakwenda kufuturu, kuna mambo ya kuzingatia kwa sekunde chache. Jambo la kwanza, jua kusalimia
Ukienda kufuturu sasa.
na vyeo vya viongozi. Kuna watu wanaitwa ustadhi, shehe, maalim. Sawa bwana eh?
Kwa lazima uzingatie hivyo.
Hivyo ni muhimu sana. Assalamu alaikum maalim.
Wa alaikum salam.
Umeona? Anaona kabisa hapa mambo mazuri. Hapo naingia sehemu ya futari hiyo. Ukienda pale inabidi uwe na tahadhari kubwa. Wanaweza kukushtukiza. Sheikh Dube, tupe dua kidogo.
Kutufungia fungia vitu.
Sasa kwenye dua pale kuna mbinu mbili. Aidha umejiandaa nayo kwamba nitapiga, au tafuta maneno ya kuanzia na kufungia katikati, tunapiga kimya, unasoma dua, unaongea na Mungu wako tu. Kwa hiyo pale anambia Sheikh dua, unasimama tu. Bismillahirrahmanirrahim. Unapiga pale maneno ya mbele mbele yale, alafu unainama. Unainama namna hii. Watu hapa nakusikia shekhe. Unapiga, unapiga, unaongea na Mungu, unapiga na Mungu, alafu unanyanyua kichwa mwishoni kule. Alhamdulillah. Unapiga mkono wake, watu, shekhe si huyu alikuwa anaongea na Allah katikati hapa.
Watu maalimu huyo.
Kumbe dua hamna kaka. Lete futaru na shibu na nyumbani, si kimepita.
Maisha yanakuwa yanaendelea.
Watu walete, uko vizuri. Assalamu alaikum maalim.
Wa alaikum salam. Bwana huyo ni Baraka Hudson Mpenja, Mwamba wa Malila, Popo Boy. Tumezungumza naye vingi kile ambacho ametueleza kuhusu Mpenja Film Production, kuongeza uwanda wa kuigiza kutoka kwenye utangazaji na kuongeza uwanda mwingine wa kuigiza na vingi ambavyo ametueleza hapa Baraka Hudson Mpenja. Nitakuwa sina la ziada, nafikiri utakuwa umefurahi, umejifunza pia kile ambacho tumezungumza. Asante na kwaheri.